Unashangaa nini? Babako kaoa mke ndo huyo. Kashindwa kabisa kuvumilia uzee wake.
Labda alikuwa anataka mtu wa kumpa bilauri la maji pindi atakaokabwa na hilo jinamizi usiku wa manane.
Sasa jinamizi ndio aliweka ndani. Yaani bilauri ya maji anapewa na jinamizi. Yaani mambo yake mama jinamizi mtupu.
Dada zangu, yaani bado tu hamjaacha jamani.
Wewe mwenyewe hutoacha atakavyoanza ngendembwe zake.
We, anze mara ngapi? Kashatoka kuteta na huyo bubu wake, kapita hapa bila hata kusalimia. Kaanza yani. Ankali.
Wenzi wataondoka wewe. Unafikiri wataendelea kukaa hapa? Na hichi kisirani chote kwa sababu wewe si wa mwatibu. Kuwanyang'anya visukari vile. Sasa mimi nashangaa jamani. Mtu kaolewa aje kuhemea kwa mama yake, je, mliona wapi?
Kaka Kobisi, hapa tunakaa na mama wa kambo. Unajua nyimbo mama wa kambo sio mama? Ndio matendo yanafanyika hapa. Ila sisi wanatujua na unatuelewa na yaani tutamuonyesha.
Anaitwa Biti Msumi.
Huyo.
Introduction.
Yeah, huyo.
Introduction.
Au jetili.
Mbona muulizi mwanao Cholo?
Hata muulizaje Cholo? Anajua kabisa mwanae anakula shushu kwa Chiku. Hata muuliza.
Tumekaa muda wote hapa jamani. Hata mniambii baba yuko wapi?
Baba kana kutafutia mtu na kukupa bilauri ya maji ukikabwa na jinamizi.
Tarudi nyumbani kutembea, heri dada shida kuona na majaliwa. Tarudi nyumbani kutembea, heri dada shida kuona na majaliwa.
Nasukumana.
Hapo. Aya, wewe. Aya, kuolewa, utarudi nyumbani kutembea. Aya, kuolewa, utarudi nyumbani kutembea. Waheri dada shida kuona na majaliwa. Aya, kuolewa, utarudi nyumbani kutembea. Aya, kuolewa, utarudi nyumbani. Nimepita na ustazao na chuki zao. Wewe.
Dachina, Dachina.
Be.
Nakwambiaje? Naomba kesho ukija uje na baibu langu la chuichui na mtandio wa zambarau. Na ukijiona tu unachelewa, mpe Abilai aniletee, sawa?
Bibi we, hebu tulizana eh. Anaikogesha saba nani? Simie. Uwachi unywanywa.
Ah, nakujua ndugu yangu. Nakujua, nakwambiaje? Sio tukagombana. Na kama utalivaa nakwambia tutavuana hadharani. Sawa?
Kwani nikilivaa mimi kuna ubaya gani? Mwangalie. Usiwe na fadhila wewe. Toka asubuhi niko hapa na yenyeka na ungangano kwa ajili ya shughuli yako. Nikilivaa mimi kuna ubaya gani? Leo mtoto una roho kubwa kama tumbo lako. Mpelekeni kwa kwenye ndoa, labda atashikishwa adabu.
Sasa sikia, mimi nishakwambia na nimemaliza kazi kwako.
Haya, na tutakutana huko huko.
Unalijua lakini.
Jamani, hicho ndo kilichokuwepo.
Kwa maana hiyo bi harusi wao akija atakula hivi hivi.
Eh.
Mashavu, nenda basi kwa mahali. Ukaambia kupata vinywaji vya kuku. Si unajua mimi napenda udambu udambu. Eh?
Unafikiri Omari leo atanielewa? Wakati leo tulitaka kuiuza damu yake.
Kwani tumeiuza damu? Eh? Yule kwa analelea tu. Unga umepanda bei, shauri yako.
Ndo tule ugali wa Biti Msumi.
Jamani nyie. Huyo kaka kabisa nakula kweli? Maana usiku wa ndoa nayo, usiku wa ndoa nao mrefu jamani. Asija kalashuka. Eh. Hapa.
Mbona yeye kazi anayo?
Na walomletea sijui kumpa bilauri ya maji.
Kama kabisa kapajuaje hapa? Ni wewe atapotea.
Apotee Kobisi huku Kimanzichana. Labda ajipoteze. Ana kitu muhimu hawezi kuja kusahau kwenye maisha yake. Kaja kufanyiwa jando huku. Yeye Amadi na huyo mvuta bange wao Cholo. Anasahau vipi sasa?
Hey.
Haya, wenzetu wao nasikia wanarudi.
Ah, kumekucha. Dalali.
Ujiandae ukampeleke ukampokee.
Nikampokea nani?
Sifi yako.
Ah, nachukula wa shiba. Kwa hivyo
Sio ameza wasicho kitonge lako bwana.
dada.
Cheleko, cheleko. Cheleko. Mwana kakua leo. Mwana kakua. Cheleko, cheleko. Lia, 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 lia. Cheleko, cheleko. Mwana kakua. Lia, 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 lia. Cheleko.
Oh, lo, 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 eh. Ah, eh, lo, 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 lo. Kupanda mchongoma kushuka ndio ngoma, kupanda mchongoma kushuka ndio ngoma. Apipa kupata mfuniko, ngondo, ngondo, upele kupata kucha, ngondo, opipa kupata mfuniko, ngondo, upele kupata kucha. Wafananao huruka pamoja ndege, sio siri wakipendana, hachagui mti kijaka kimoja ndege na vifaranga kuzaliana. Mbona kwetu ni kama sio chaguo, nani kaleta ndoa? Visanga ngolo wanje bila kituo, nani atatoboa? Sasa kama mbwai na iwe mbwai, nafunga kibwebwe mwenzenu sina namna. Mmoja hola mbili haikai, oh ni zaidi ya je.
Alafu wewe Amadi umeona? Wewe Amadi wewe ndio unayemtia ujeuri huyo wewe.
Kwanza kwa nini asiende asinunue gari lake? Eh? Yes mwanaume, kwa nini asinunue gari lake akaendesha? Kuto kuendesha gari la shemeji. Kwa hiyo kaolewa dada na yeye pia pale kavile wameolewa pamoja. Hadi ana shobo.
We Chiku, nisikilize bwana wewe. Basi niminyie kielfu 10 hicho. Ninunue hata mafuta ya nazi jamani, hata kama sitembei ndo nipauke.
We Cholo. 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 Kwa unapanda kwenye gari baba yako ndani anataka kumsalimia umsalimii. Unapenda shobo na mali za watu wewe. Hebu ingia msalimia baba yako ng'onda wewe. Hapa ndo kwenu.
Ah, Siwa, hebu achana na mimi bwana.
Sikiliza Cholo. Nenda kamsalimie baba. Hata mimi nilikuwa sijui kama kafika.
Ndo pa kuingia ndani mkamuone wewe muuza ulisi.
Ah, inajikuta amemaliza maisha kabisa yake ya Mungu anavyojikuta wao. Yaani ndio wanajikuta wao ndo wao maisha ameshamaliza. Jamani, Kimanzichana hii ndio kwenye machimbuko yenu. Hapa ndo kuna vitovu vyenu jamani, msidharau. Vimali vya kupita tu hivyo. Mali mali. Mwenyewe atakala maskini kama tajiri vile vile. Mali muda wote Mungu anakupa. Unasahau kisa mali. Nashafuta ugali bwana.
Kobisi, najua ulipotoka kwa sehemu kubwa umepata funzo katika maisha yako. Huyo hapo karibu na wewe ni mkeo, anaitwa Shida, ni mtoto wa marehemu Tono ambaye amekuwa jirani yetu kwa kipindi chote hapa Kimanzichana. Na nyie akina Siwa, nataka muishi kwa mshikamano na wifi yenu kama mlivyokuwa kwa mama yenu Binti Msumi.
Baba, matangazo yameisha, tukalale.
Kelele wewe.
Kelele nini baba? Wengine wanakaa mbali kama huyu hapa mke wa mtu. Hivi wakija kuachwa huko baba, una chumba cha kuwaweka kweli?
Sasa umwache baba aendelee kumalizia. Kwani kitu gani?
Haya, akishamaliza uniachie basi cha mkwangila cha kuamka nacho kesho. Sawa ndugu yangu?
Dada tupo wote.
Peke yako.
Mgonjwa ni si yule pale unamuona unashindwa kumwambia.
Ah, kwa hiyo unajifanya mjanja, si ndio eh? Sasa yani hapo kuanzia hapo ulipokaa, utajiinua mwenyewe, utajiogesha chooni kila kitu. Sifanyi chochote.
Na bobo asubuhi utamtoa.
Hebu kelele wewe. Mafisadi wakubwa nyinyi. Yule Sumaia yenu si mnaniachiaga mimi saa zingine mnakuja kumbwaga pwa. Ana kauzito naye yule.
Eh, dada yenu wewe mtoto mdogo utaonyesha naye mtu mzima.
Hebu kwenda huko bwana wewe.
Eh? Ah, unatajeuri eh?
Ah, jeuri ya nini sasa?
Hebu nyamazeni hapo.
Wanaondoka hawa.
Ebo.
Baba, sasa chumba chenyewe kama hivi yani, chumba takijasafishwa lakini yani sio kisafi, yani chumba yani sijui yani baba kweli namna hii kweli. Ah baba, sio sawa.
Binti Msumi, imekuwaje tena? Eh?
Huyu bubu ataongea huyu. Maana amekaa tu.
Haya mama, safari njema mama yangu.
Ah. Baba, muwe na usiku mwema.
No. Haya, nisalimie mama Amina. Haya haya.
Tajiri hapo.
Wewe Cholo, Cholo. Cholo. Cholo.
Yala!
Cholo.
Kitu gani jamani?
Yaani usiku wa kwanza ndoa nimekanyagana na mume wangu.
Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo.